Mimi naitwa Maulid Kitenge. Tumekutana mchana huu, kuna jambo kubwa kabisa ambalo linakwenda kuzinduliwa leo. Sasa kutokana na jambo hili na ukubwa wa jambo lenyewe, tunaye Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar. Yeye ndio mgeni wetu rasmi, lakini si yeye tu, ameambatana pia na viongozi wenzake kutoka Wizara ya Habari pamoja na Michezo hapa visiwani Zanzibar. Sasa moja kwa moja pasipo kupoteza wakati, kwa sababu muda wetu umekwenda sana na tumemweka sana Mheshimiwa Waziri, tuanze kile ambacho tumekikusudia. Nimwalike Hassan Zanga, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya Zanzibar International Marathon. Yeye atakuja kutuelezea kwa nini tuko hapa mchana huu. Karibu sana Hassan, uweze kuzungumza na hadhara hii.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassan Suleiman Zanga, ni mwenyekiti wa kamati ya Zanzibar International Marathon. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Utalii Mheshimiwa Leila, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana na Michezo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana na Michezo, wakuu wa taasisi mbalimbali na makampuni mbalimbali, ndugu wanahabari na wadau wote, karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaipongeza serikali kwa kutoa mwelekeo na matumaini mapya kwa wananchi wa Zanzibar, hasa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ukweli kwamba mbio za marathon si jambo geni hapa Zanzibar au kwetu sisi Zanzibar International Marathon, ni dhahir kuwa mazingira rafiki yaliyopo sasa kupitia serikali ya awamu ya 8 yamekuwa kichocheo cha sisi kulifanya jambo letu hili sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu nyingine ni kutokana na hali ya uchumi wa nchi yetu. Kama tunavyofahamu sote, utalii una mchango mkubwa sana katika uchumi wa Zanzibar. Hata hivyo, sekta hii imeathirika sana kutokana na janga la corona. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli dunia imekabiliwa na janga la corona, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tumefanikiwa sana katika kulidhibiti janga hili na kuruhusu maisha yaendelee katika hali ya kawaida. Hii ni neema kubwa ambayo wengi wanaitamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Zanzibar International Marathon tunalenga kuthibitishia ulimwengu kuwa Zanzibar ni mahali salama pa kuja kutalii na kuwekeza katika fursa zitokanazo na uchumi wa bluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtu anayeweza kujiuliza kuna uhusiano gani kati ya marathon, utalii na uchumi wa bluu? Jibu ni uhusiano upo mkubwa sana. Michezo huleta watu pamoja, hivyo nasi tunakusudia kuwaleta watu pamoja ifikapo Jumapili Julai 18 na kuonyesha kuwa Zanzibar na Tanzania ni mahali salama kabisa. Ni matumaini yetu kuwa washiriki hao watakuwa mabalozi wa utalii Zanzibar, watalii wakija ambapo baadhi yao huvutiwa zaidi Zanzibar na kurudi kama wawekezaji. Basi huo ndio uchumi wa bluu Wanavyojieleza wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, Zanzibar International Marathon na washirika wetu tunaamini Zanzibar ya buluu inawezekana, na ndio maana tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kuzindua mashindano haya au mbio hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa niruhusu kabla ya sijamaliza nikueleze kiufupi kuhusu Zanzibar International Marathon na malengo yake. Malengo yake moja ni kukuza utalii, uchumi wa bluu, katika uchumi wa bluu, na kauli mbiu yetu utalii, uchumi wa bluu Zanzibar. Kukuza, kuhamasisha na kuling'arisha zaidi jina la Zanzibar kwa kubainisha fursa na vivutio vya utalii vilivyopo ikiwemo kutembelea mji wa kale wa Zanzibar.
Asante sana Hassan Zanga, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano haya makubwa kabisa ya Zanzibar ambayo yanaitwa Zanzibar International Marathon. Na kwa nini hii tunasema itasaidia kukuza uchumi na hasa mkakati wa sasa wa serikali hii wa uchumi wa bluu, ni kwa maana marathon inawaita watu wengi zaidi. Mtakumbuka wale ambao mnafuatilia marathon zote duniani, marathon inaleta mpaka watalii. Sisi wengine tumeshaenda kukimbia London Marathon, tumeshakwenda Valencia kule kwenye Valencia International Marathon, tuna Kilimanjaro Kili Marathon Tanzania bara kule, lakini tuna Mwanza Rock City Marathon, na hizi ni marathon ambazo zinabeba watu wengi sana. Kwa hiyo itasaidia kukuza uchumi, manake watu watakuja, kina mama ntilie umo, nyumba za kulala wageni. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi ule wa bluu, manake tutautumia uchumi huu wa bluu, manake watu watavuka bahari kuja huku kushiriki marathon hii. Sasa niseme baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, sasa nimkaribishe katibu mkuu wa wizara inayohusiana na michezo hapa Zanzibar. Yeye ndo atakuja kuzungumza kwa sababu ni eneo lake, lakini pia yeye ndo atatumia fursa hiyo kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, ambaye ndio mgeni wetu wa heshima hivi leo. Karibu sana Katibu Mkuu Wizara ya Habari na Michezo.
Michezo oye! Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale ambaye pia ni kaimu Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kakaangu Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Kamishna wa Michezo, wakurugenzi pamoja na mrajis. Natambua uwepo wa waandishi wa habari wote, wanasheria wote, lakini pia kwa heshima kubwa napenda ni watambue waandaaji wa Zanzibar International Marathon. Naamini kwamba kweli tunaweza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa shukrani za pekee naomba ni mtunukie Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu hili ambalo tunalifanya hapa leo ni kwamba yeye tayari analitekeleza kwa vitendo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2021. Lakini pia pongezi za pekee naomba pia niwape waandaaji hawa wa hii Zanzibar International Marathon kwa kuona kwamba kuna umuhimu na Zanzibar pia kuweka hii marathon ambayo imani yangu ni kwamba tunaweza tukaiambia dunia nzima kwamba na sisi hili jambo tunaliweza na tutalitekeleza kwa vitendo. Kwa kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, niwaambie kwanza na niwatoe hofu kwamba tutatoa mashirikiano ya hali ya juu, na mashirikiano tumeanza kuyaonesha leo hapa kwa sababu timu nzima ya wizara tupo hapa. Hii ni ishara njema ya kuonesha kwamba hili jambo tunalikubali kwa 100% na tutakuwa pamoja na nyinyi kwa kila hatua, na tutakuwa na mashirikiano ya hali ya juu kuonesha kwamba hili jambo linafanikiwa Na pia mpende kwamba mwakani au mwaka mwingine tufanye tena Zanzibar kutokana na hamasa na vijana ambao tunaweza tukawashindanisha katika mashindano haya. Yule kakaangu aliondoka hapa alieleza mengi kwamba hii inaweza ikajitokeza katika kwenye uchumi wa buluu, lakini pia mambo ya utalii, ila mimi nimwambie kwamba pia tunaibua vipaji kupitia marathon hii, lakini pia na kikubwa zaidi ni kwamba tunajenga afya, lakini sambamba na hilo pia hii ni kuonesha kwamba kwa sababu watu wengi wanapenda hamasa katika mambo ya michezo, ni kama burudani pia, tunatoa burudani kwa jamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ni zuri. Mimi si mzungumzaji mkubwa leo kwa sababu uwanja si wangu. Nikizungumza hapa nitakuwa kama nitamfilisi waziri, wakati yeye najua ana kapu kubwa ambalo ameliandaa kwa ajili ya mambo mazuri atakayotupatia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumelipokea na tutatoa mashirikiano kwa wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ili kuona kwamba tunawajenga hawa vijana, kwa sababu lengo ni vijana, tunawajenga vijana lakini katika sekta ya ajira, lakini tunaibua vipaji kupitia vijana. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, lakini pia kwa nafasi ya leo hii yeye ndo mwenye nafasi, kwa sababu nathubutu kusema yeye ndo mwenye wizara hii sasa hivi, kwa sababu anamkaimu Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na hapa kwa leo kuna utalii umezungumzwa, lakini zaidi imekuja kwenye michezo. Kwa hiyo nimkaribishe rasmi kwa kupitia wizara yetu hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante, kwa sababu tayari katibu mkuu ameshamwalika Mheshimiwa Waziri. Hii ni nafasi ya Mheshimiwa Waziri kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana.
Inaitwaje? Zanzibar International Marathon. Safi. Chumvi na ndimu oe. Wapo lakini wenyewe chumvi ipo.
Tupo, chumvi ipo na ndimu ipo pale.
Asante Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na naibu katibu mkuu wake. Lakini pia natambua uwepo wa mkuu wa wilaya ya mjini, mwenyeji wetu, na pia natambua uwepo wa managing director wa hoteli ya Park Hyatt. Natambua uwepo wa fadhili mbalimbali, na waona dadangu Salma wa UNDP, namuona branch manager wa NMB hapa na fadhili mbalimbali ambao wapo. Ndugu waandaaji wa mashindano haya ya marathon kwa mwaka huu 2021 yakiwa chini ya mwenyekiti wake, lakini pia waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari za mchana. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutuwezesha muda huu kuweza kuonana hapa tukiwa wazima wa afya kwa lengo moja tu ambalo tayari limeshaelezwa hapa na waandaaji wa mashindano haya, kwa ni kuzindua rasmi mashindano ya marathon kwa mwaka 2021 ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi wa 7 pale uwanja wa Amani. Hili hatuna budi kusema alhamdulillah, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji kwa kweli kwa kunialika mimi binafsi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii na kuja kuungana nao katika tukio hili kubwa ambalo ni la kihistoria kwa kweli, lakini pia ni la kuleta maendeleo si katika utalii tu kama nikiwa mdau wa utalii, lakini katika sekta zote za afya, za kimichezo, za kiutamaduni na za kila sekta. Kwa kweli niwapongeze sana na nashukuru sana kwa kunialika na kunipa heshima hii kubwa, nasema asante sana. Ndugu waandishi wa habari na ndugu waalikwa, kama tunavyojua serikali ya awamu ya 8 inakusudia kuimarisha michezo mbalimbali kama ilivyoelezwa katika ilani yetu ya chama tawala ya CCM ya mwaka 2020 2025 na dira ya maendeleo ya mwaka 2020 2050. Moja kati ya michezo itakayopewa kipaumbele katika ilani yetu ni michezo ya riadha ambao waandaji hawa wa tamasha hili leo wanazindua rasmi. Hivyo basi, serikali kwa kushirikiana na Zanzibar Athletic Association na Zanzibar International Marathon imepanga kufufua mashindano ya kimataifa ya riadha hapa Zanzibar. Hii ni hatua nzuri sana inayostahiki kupongezwa na kuendelezwa.
Lengo la mashindano haya ni kubuni, kuibua na kuendeleza vipaji vya wanariadha wa Zanzibar ili kuweza kupata ajira na kushinda medali mbalimbali na kuitangaza Zanzibar yetu ndani na nje ya mipaka yetu kwa ajili ya kualika wageni mbalimbali na kutembelea nchi yetu. Mashindano haya ya kimataifa ya riadha yanakusudiwa pia kukuza na kuendeleza sekta ya utalii kwa kupitia dhana ya utalii kwa wote.